Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama porini, tunauana tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani, tunauana.
Takuwa hoti hapa kuhakikisha tunaendelea kukupatia burudani kwa uzuri kabisa. Kama ambavyo tulikuambia leo tutakuwa na ugeni tayari tuko naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kujadili mambo tofauti tofauti. Leo ni Jumanne.
Yeah.
Jumanne ambao pia waga tunajadili mambo tofauti tofauti kuhusiana na filamu ambazo zinaendelea ndani ya nchi yetu, lakini vile vile hata nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwako mpenzi wa filamu, mfuatiliaji mzuri, basi wakati ni wa kwako kuweza kujua mengi zaidi. Tunaye hapa kaka yetu, tumemzoea sana, stori zake nyingi tunaziona kwenye vitabu lakini leo ametuletea utofauti kidogo.
Kwenye vitabu.
Karibu sana bwana.
Wanamuitaga Steven Jesagu. Kama sijamkosea.
Mimi nitaka aseme mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Aseme mwenyewe tushamzoea Neema Kasote. Tushamzoea, kwa nini tusimsemee? Tumemzoea, sio mgeni, si mara moja, si mara mbili. Amekuja katika jumba la sanaa, amekuja katika kutuletea uandishi wake wa mikono yake mwenyewe, lakini leo pia ametuletea utofauti baada ya kuwa tumemzoea kwenye vitabu, sasa hivi amekuja kwenye sanaa ya maigizo, niseme hivyo, kwenye tamthilia mbalimbali. Sasa yeye mwenyewe yupo ndo atakayetuambia sasa kipi kilichomsababisha kutoka kwenye uandishi wa vitabu mpaka kuingia kwenye sanaa ya maigizo, kipi kimemsukuma, mapokeo yakoje, watu wamempokeaje humo katika mitandao ya kijamii, lakini pia filamu zake zinaruka katika sehemu gani, tunazipata katika channel gani, tunazipata katika TV gani, tunazipata katika radio gani. Hivi unakumbuka Neema, kuna ile michezo ya radio? Unakumbuka ile Kiroboto, babu, huyu bibi, unakumbuka ile?
Simulizi. Sasa kumbuka mbali.
Hujaimisi ile?
I mean, nafikiri ni ile hata ambazo alikuwa anahadisiaga hapa Kunzashi. Na labda tu tofauti, yeye alikuwa anaweza kucheza peke yake, akaact sauti ya mama, ya baba, ya binti akiwa peke yake na akawasimulia story mkaielewa. Ile sasa ilikuwa ina mjumuisho wa watu, lakini pia tulikuwa tunazisikia kwa njia ya sauti.
Kwenye radio, sauti ya radio. Hivi saizi
Kwa hiyo usimuliaji wa zamani na wa sasa hivi umetofautiana. Ni mtu mmoja anabeba watu wote. Yeye anaweza akabadilisha sauti akawa mama, akawa baba, akawa kijana, akawa mtoto na story ukaielewa.
Hebu twende Steven, saizi ipo ile. Yaani unaona ipo haja ya kurudi ile michezo ya radio kama zamani tulivyozoea?
Kwa asilimia 100%. Tena kama anavyosema Neema kwamba sasa hivi imekuwa tofauti kwamba mtu mmoja anabeba mambo yote. Ni kwamba si kwamba imebadilika, isipokuwa tu labda niseme watu wamegundua aina nyingine ya kipaji, ila aina ya sanaa ile bado ipo na ni nzuri zaidi.
Ndio.
Ya, na ikitokea ya ndio, yani mnaweka watu kadhaa mnafanya, inapendeza sana.
Ya kuweka watu wengi
Unajua ya kuliko ile ya mtu mmoja.
kuliko yule mtu mmoja.
Na unajua kitu kingine, ile ya mtu mmoja ni nzuri sana na inavutia sana, lakini kuna baadhi ya vitu au watu inawaficha vipaji vyao. Kwa sababu mimi nitasimama hapa nita play kama mtoto au kama baba, kama mama, na story itaeleweka, mtu ataielewa.
Ndio.
Lakini kumbe kuna mtu angecheza yeye kama mama, kuna mbwembwe fulani, yani kuna vinjonjo fulani angeweka kama mama, na msikilizaji angefarijika zaidi, yani angeburudika na elimu angeipata zaidi.
Kama mama.
Okay.
Yeah.
Sasa nyinyi ndo wahusika wakuu, mnaandika. Kwa nini mnaona msirudishe huu mtindo kama mnaona ipo na faida kubwa sana?
Uwezekano huo upo, na isitoshe juzi kati tu hapa nimetoka kufanya mazungumzo na kituo kimoja cha redio kuhusiana na swala hili hili, kipo Bukoba.
Ndio.
Na tayari tumezungumza, yani ni issue naweza nikasema sio wasanii peke yake. Nafikiri hata vyombo vya habari wale mnawaita sijui program manager sijui sawa, wale anaweza akakaa akatafakari kwa nini sifanye hiki kitu, kwa sababu wasanii wapo, lakini anapeleka wapi?
Yeah, program manager, yeah.
Sawa, mimi naweza nikakaa ndani nikarekodi na watu wangu mchezo mzuri mwanzo mpaka mwisho, na upeleka wapi? Umeona, ndio maana tunaishia huko kwenye simulizi, tunafanya wenyewe na nini vitu kama hivyo. Yeah.
Imenijia hiyo idea ya Neema kwa sababu nimekumbuka mbali sana maneno yako.
Mama nani alikuwa anaitwa?
Kiroboto.
Mama Kiroboto.
Bibi Kiroboto na babu Kiroboto.
Hatari kabisa.
Babu, nimelala, nimeota, nimeshikwa hapa. Akija mjukuu wangu mkamate leo. Unichini nakwambia. Kiroboto na chini nakwambia. Hivi ukumbuki Neema? Ni mbali, yani ni zamani mpaka ukaona nakumbuka wewe muhenga.
Yeah, yeah, ni mbali sana. Yeah. Unaisikiaje hiyo ladha?
Ni tamu sana, ni tamu
Sikumbuki.
Yeah.
sana. Ni tamu mno, natamani pia hivi vitu viwepo bwana.
Virudi viendelee.
Hata dizi tukianzisha pia tukipinduka mwaka, ngoja tuongee na program manager, tukipinduka hivi vitu viwepo. Ule muda ambao tunapiga muziki hebu tuwe tunaweka hivi vitu vya kizamani, pia tutaweza
Itapendeza.
Lakini watu wana vitu wanakumbuka.
tukapata. Kwa sababu sio wote ambao wanamiliki TV Neema, vijijini wengi wanamiliki radio.
Yeah.
Sasa pia kupitia radio wanaweza kujifunza ama wanaweza pia kusikiliza tamthilia kupitia njia ya redio.
Yeah.
Sasa kwa nini tusiwafikie? Kwa nini tusirudishe ile mtindo wa zamani? Au zamani ndio ilikuwa ni zamani?
Na kuachia hiyo kwenye meeting ya mwisho uiweke mezani. Sio vipi, lakini mambo yanakwenda.
Aisee, safi, mimi namshukuru Mungu.
Uandishi unaendelea, maana Farida kaanza ameacha uandishi kaingia kwenye kuigiza. Kwani uandishi umeacha au tunafanya vyote?
Nimesema kwa nini kageukia huku Neema? Jamani, mbona unataka kutugombanisha?
Ulisema ameacha uandishi amehamia huku.
Mbona unataka mimi nimesema hivyo Steve?
Maswali yote mawili majibu yake ni hapana. Sijahamia na sijaacha.
Okay.
Kwa sababu tangu naandika vitabu, naigiza, naandika filamu.
Ndio.
Kwa hiyo yani vyote vinakwenda.
Kwa wakati mmoja.
Yeah. Nakumbuka siku ile tunazungumza hapa, kuna swali uliniuliza, alikuwa Farida kama sijasahau, kwamba unawezaje kuwafikishia watu ladha zote hizi, package yote hii, yani story uandike, sijui script, mara uigize vitabu. Kwa hiyo ndo mfumo kama huo.
Okay.
Yeah, nikasema kila kitu ni muda. Ukiweza kupangilia muda kila kitu kinakuwepo.
Yes, unaandika na wewe mwenyewe unakaa kwenye jambo.
Yeah.
Sawa.
Leo Steve ana jambo ambalo ametuletea, mbali na kuwa mwandishi ambavyo wengi tumezoea hivyo, lakini pia hata yeye huwa anacheza.
Yeah. Ndio.
Mnaita nini?
Tamthilia.
Hizo tamthilia yeye pia huwa anafanya, na kuna tamthilia ambayo inaendelea na ndo kubwa zaidi ambalo leo tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kutujuza. Kwanza tuanze kwenye hiyo tamthilia inaitweje?
Tamthilia inaitwa Nguvu ya Mfalme.
Nguvu ya Mfalme.
Ya Mfalme.
Mfalme.
Yeah.
Kwa nini nguvu ya mfalme?
Tumetumia neno nguvu ya mfalme kwa sababu mfalme ni kiongozi mkuu.
Ndio.
Ni mtu ambaye anaweza akapelekea jamii ikawa na matumaini au ikapoteza matumaini kwa jambo lolote ile.
Ndio.
Jamii anayoisimamia ikawa na amani au ikawa na machafuko tu. Kwa hiyo tumetumia neno nguvu ya mfalme ili tuje tuifafanue. Na mfalme tuliyemzungumzia ni kwenye tamthilia, kacheza kama mfalme. Lakini inaweza ikakugusa wewe mkuu wa kaya nyumbani kwako. Labda wewe ndo mfalme au labda ndo queen pale nyumbani, una nafasi gani katika kuisimamia Yeah.
Ndio. Familia yako?
Ndio maana tulitumia neno nguvu ya mfalme ili tuifafanulie jamii.
Nguvu ya mfalme.
Kama wewe ni kiongozi sehemu fulani, basi tambua nafasi yako.
Yeah.
Na ndio maana mle tumeingia sana kwenye swala zima la utofauti kati ya uongozi na utawala.
Ndio.
Yeah.
Hivi kuna utofauti kati ya uongozi na utawala?
Si unasikia hata unavyoitamka?
Hem, nipe tofauti yake. Utawala ni nini na uongozi ni nini?
Utawala ni mtu ambaye, yani mtu yeyote ambaye anatawala. Kwa asilimia kubwa ni mtu ambaye anaamini sana mawazo yake na maamuzi yake.
Mtawala.
Mtawala.
Mtawala huyo.
Lakini kiongozi ni mtu ambaye anaamini mawazo yake, lakini kwanza anaishi katika maisha ya wale anaowaongoza. Yani anayaishi maisha ya wale anaowaongoza ili ajue kipi kiende vipi, nini kiende vipi, hiki kiende vipi.
Hivi baba ni kiongozi au mtawala? Baba mwenye baba yani ambaye niseme baba mwenye nyumba, tuzungumza hivyo. Baba ni kiongozi au mtawala?
Baba wa familia.
Baba wa familia, yes.
Baba wa familia anaweza akawa kote kote, inategemea anaiendeshaje familia yake.
Kwa nini awe kote kote?
Huenda ni mtawala na sio kiongozi, kutokana na namna anavyoendesha familia, kwa sababu ukiwa baba ya familia means kwamba kuna mama.
Ndiyo.
Kwa kama kuna mama, ukiwa baba wa familia lazima uwe kiongozi, usiwe mtawala. Kwa hiyo kuna muda wa kumsikiliza mama, mawazo yake, kwa sababu wewe kama mwanadamu huwezi mambo yote.
Ndio.
Lazima kuna vitu ambavyo utavipata kutoka kwa mama. Na hii niweke wazi, wanaume wenzangu watanisamee, wanaume wengi tunafeli kwa kuto kuwapa nafasi wanawake ya kuwasikiliza.
Nikubongee.
Mpiga makofi ya nini?
Nimeongeza, ehe. Ningekuwa na hela hapa ningekuchomea nikakubandika.
Sawa, hatujazama sana huko, lakini hilo niliweke wazi. Tunafeli kwa kuto kuwapa nafasi wanawake kwenye maamuzi, kwenye ushauri.
Wanawake.
Tumekuwa watawala na sio viongozi. Kwa kiongozi bora ni yule anayesikiliza, anatia na alifanyia kazi, afu anachanganya na la kwake.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yeah.
Tutajifunza nini kwenye hii sasa hii ya
I said nimejifunza kitu hapo. Kameramani, kimaliza hicho kipande naomba unanikatia afu unarushia.
Ukaweke status.
Naingia status.
Nini kikubwa Steve watu watajifunza kwenye hiyo tamthilia?
Ndani ya Nguvu ya Mfalme, kitu cha kwanza ambacho mtu atajifunza ni utii.
Yeah.
Kwa sababu kwa nini nazungumzia utii? Ni kwamba mle tuna kiongozi. Wewe unayemilikiwa au unayeongozwa, ni namna gani ambavyo unaweza ukawa na utii kwa kiongozi wako. Kuna tofauti kati ya utii na uoga.
Okay.
Sawa? Kwa sisi tunachokizungumzia cha kwanza, mtu atajifunza utii. Lakini kubwa zaidi ni kama ulivyouliza, baba ni mtawala au ni, yeah.
Au kiongozi.
Kubwa zaidi ni hawa wakuu wa kaya ambao ndio niseme wakuu wa jamii zetu, sawa?
Okay.
Ndio ambao watajifunza zaidi kwamba ni namna gani nikiishi na familia yangu hivi nitafika hapa, na nikiishi na familia yangu hivi nitafika hapa. Ndio maana wanasema maisha unayoishi leo ni matokeo ya maisha uliyoishi jana. Kwa hiyo kama tukiilea vibaya jamii au mimi nikiilea vibaya familia yangu, kesho nisianze kulia kwamba kwa nini imekuwa hivi.
Yes.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mtu atajifunza cha kwanza ni namna ya kuongoza watu walioko chini yake au walioko nyuma yake.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini hasa umeingia huko? Yani umekuja na tamthilia hii nguvu ya mfalme.
Ya mfalme.
Kwa nini? Unahisi huu dikteta, ni tuzungumze kama ni udikteta fulani upo bado katika baadhi ya maeneo?
Yeah, ni kweli bado upo kwa asilimia kubwa, kwa sababu tumekuwa tunapata taarifa, hasa mimi nimekuwa pia nikipata taarifa napokea simu, bwana mimi nafanyiwa hiki na hiki hivi na hivi, mtu wangu ile. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo, ukikaa mtu ukamsikiliza, mtu mwingine anaweza akaja kama ni mwanaume, yani brother, unajua mimi sielewi fulani tunaishi hivi hivi hivi. Sasa ukimsikiliza unagundua yeye ndo chanzo.
Yes.
Ameshindwa kutambua nafasi yake, mosi. Pili, ameshindwa kukubali kama yeye ni chanzo cha tatizo.
Cha tatizo.
Yeah.
Kwa sababu siku zote wanajiamini kwamba wanaume kila kitu kiko sawa. Yaani mwanamume akoseagi.
Sawa.
Siku zote iko hivyo.
Baadhi ya wanaume, not Steven Jesalo.
Kwa nini unasema wewe? Hata na wewe pia.
Na tayari vipande vimeanza kuruka.
Ya ndio, imesharuka Nguvu ya Mfalme sehemu ya kwanza mpaka ya 8 hivi.
Na tunatarajia kuwa na sehemu ngapi?
Mpaka 40.
Okay, itakuwa mpaka 40.
Yeah.
Na watu wanaitazamaje? Wanaonaje hizo episode kupitia nini?
Yeah.
Watu episode hizo zinaruka YouTube. Zinaruka YouTube. Kwenye kitu cha kwanza ni kwamba hii story sikuandika mimi.
Okay.
Ila mwandishi alipoandika aliniletea, nikaifanyia uhariri.
Ah, kuandika wewe hii.
Yeah. Nikaifanyia uhariri ikiwemo ni pamoja na kwanza kubadilisha jina la story, pili kuongeza sini na kuiweka story ikae kwenye elimu
Ndio.
Nzuri.
husika.
Husika, yes.
Yeah. Nilipomshirikisha nimefanya hiki na hiki na hiki, akasema yes, imekaa sawa. Ndipo tuka shoot. Kwa hiyo na kazi hizi zote zinaruka kwenye channel yake, anaitwa Kigobola.
Kinini?
Kigobola.
Kigobola.
Kwa hiyo mtu akiingia YouTube pale akiandika JK Kigobola anaipata.
Anaipata JK Kigobola.
Yeah.
Kwa kumbe hii si kazi yako ya mikono yako mwenyewe ambao ulikaa chini ukawrite wewe mwenyewe ukafanya kila kitu. Hii si kazi yako bwana.
Hapana, mimi humu nimefanya story editor. Nime edit story yote, lakini pia nimesimama kama director.
Okay.
Yeah, lakini pia nimesimama kama mchezaji.
Na nimekuona mule. Simama.
Yeah.
Wewe ulisimama kama pati ipi? Yaani wewe ulicheza kama nani humu kwenye hii Nguvu ya Mfalme?
Nguvu ya Mfalme ni story ya Kiafrika ambayo inazungumzia wafalme watatu. Mfalme wa kwanza alibahatika kupata watoto wawili.
Ndio.
Kwa hiyo alipofariki, wale watoto walipokuwa, yule mfalme alikuwa na wake wawili. Mmoja alikuwa na wivu, akadhamiria kumuua mtoto mmoja, akashindwa. Kwa katika zile heka heka, yule mtoto alijikuta ameokotwa porini huko kwenye ngome ya pili ambako ndo mimi niliko.
Okay.
Kwa yule mtoto alipookotwa kule zamani sana hiyo, akakua akawa mtabiri wangu.
Yule pacha wake aliyebaki kule akawa mfalme. Kwa hiyo sasa mimi nilicheza kama mfalme wa ngome ya pili, ambapo sijui kabisa kama yule kijana ni pacha.
Ndio. Okay.
Ila baadaye ndo nakuja kugundua kwamba ni mapacha na yule mfalme alobaki kule ndiye katili. Baada ya mambo mengi akavuka mpaka ngomeni, akaja huku akambaka malkia. Akambaka malkia wangu.
Maana unavyonisimulia
Unatakiwa ukaiangalie.
tena.
Yeah.
Ingia YouTube na unaandika JK Kigobola, unaenda kutazama episode zote. Ziko 40 na sasa hivi wamefika ya 8. Ukienda kuangalia ndio utaenda kuona utamu wa story.
Utamu wa story.
Maana Steve anakuambia kwa hisia da kama kweli hivi. Kwa hiyo tuendelee kusupport kazi nzuri kutoka nyumbani, tukatazame kwa wingi.
Yes.
Ukiingia huko YouTube unaenda una subscribe pale, una like, unaendelea kushare zaidi ili watu wengi waendelee kuiona zaidi. Inaitwa Nguvu
Ya
Ya
ya Mfalme.
mfalme.
Sasa Nguvu ya Mfalme ikoje, inafanyeje?
mfalme.
Nenda kaitazame, iko YouTube pale bwana.
I say. Mimi nimeenjoy sana Steve kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye napenda sana tamthilia. Neema ananijua. Yaani mimi
Najua.
Okay.
naweza ananijua vizuri sana. Yaani mimi naweza kukueleza.
Maana nakwambia ungenishtua jana.
Yaani leo ungekuta hapa mimi ndo sasa nilikuwa.
Una maswali kama director ulikuwa wakati wa shoot.
Ah, yeah.
Yaani kosa lake ni kwamba hakunishtua.
Mwangaliaji mzuri sana sana.
Yaani angenishtua sana mimi ningekuta episode.
Unajua watu wengi wamekuwa wazito sana kufuatilia kazi za kwenye mitandao.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Lakini Farida ni namba moja. Lakini pia unajua saizi watu wana mambo mengi. Saizi unaenda huko dukani kwako unaingia tu unaendelea kuangalia.
Unaangalia
Yeah, ni kweli.
Upo kwenye
kuangalia.
Yeah.
biashara yako saizi wateja wapo, unafungua unaangalia. Ni rahisi zaidi kuliko unavyorudi nyumbani ukaa kwenye TV umeshachoka, unarudi unafikia kuoga na kulala.
Yeah.
Yeah.
Lakini muda wowote ukiwa kokote ni simu yako tu.
Simu yako tu.
Unaingia YouTube unafungua unaandika JK Kigobola unaziangalia.
Yeah.
Unaziangalia. Mambo yako hivyo. Hivi Steve, una pia na wewe una matarajio labda ya kuja kutoa tamthilia yako? Maana hii wewe umesimama kama ni director, ukasimama kama ni mhariri, sio kama ni producer.
Hapana.
Yaani namaanisha kwamba una matarajio hayo ya kuwa ni producer wa tamthilia.
Muda si mrefu.
Utakuwa ni producer.
Yeah, na tayari nimeshamaliza kuandika.
Mimi naomba niwe main character. Main nani anasemaga?
Unajua main character, kuna mtu aliniuliza kitu juzi kati hapa kama wiki mbili zilizopita wakati tumeanza kuposti hii.
Hivyo hivyo.
Akasema hilo hilo swali kama uzo awali kwamba ina maana story ndo umeacha simulizi au vitabu ndo hatupati tena.
Yes.
Nilikaa nikapiga hesabu nikaona kwa kuwa watu wanahitaji kupata vitu na huku tunaendelea na hii JK Kigobola, Nguvu ya Mfalme inaruka na watu wanatazama. Nikaamua sasa nianze kusimulia simulizi kwa njia ya sauti.
Okay.
Nikazitengenezea chaneli yake binafsi. Nikafungua pale, nikaanza na story ya kwanza, nikaweka, na mapokeo yalikuwa mazuri.
Ndio.
Mapokeo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo ina maana mtu anapata vitu vyote. Hiyo story inaitwa simulizi ya Hatugonza.
Hatugonza maana yake nini?
Hatugonza ni neno la Kihaya. Tafsiri yake ni kwamba labda anatupenda, anatujali, anatuthamini.
Hatugonza.
Hatugonza.
Kwa hiyo ni Muhaya.
Ah, hapana.
Kwa nini umejua hiyo lugha?
Kwa sababu nimeishi nao pale, lakini pia kama director nafanya research kwa makabila mbalimbali.
Maanake kwa Waruguru anatujali, maanake unasemaje?
Ah, sijafuatilia.
Kwa sababu umesema umefanya research makabila mbalimbali.
Kwa makabila mbalimbali, sio yote.
Kwa hiyo kabila la Kiruguru silo yani. Unaliona yani ulitaki yani.
Ah, no. No.
Hakulifikia, kwa hiyo atalifikia tu.
No. Nitakuja kulifanya kwa sababu unajua wanakwambia ukipata abra usiache satua. Na kila kitu kinakwenda.
Sasa. Kwa nini waandishi wa vitabu mnakuwa mna maneno yenu yani unique? Kwa nini mko hivyo?
Ni kwa sababu
Kwamba hiyo ukiacha abra usiache nini nimesema?
ukipata abra usisahau satua.
Maana yake nini kwanza abra na satua? Alafu na kwa nini mnakuwa mna vijineno neno vyenu?
Nianze na maana, si ndio? Abra ni fursa.
Abra ni fursa.
Satua ni matumizi.
Okay.
Ukipata fursa usiache kuitumia.
Usiache kuitumia.
Yeah.
Kabila gani hilo nalo?
Kiswahili fasaha.
Neema huko ulifika?
Hapana. Hili ni Lumbesa la Dizzim FM, msikilizaji kokote ambapo unatusikiliza, tuko na Steven hapa, mwandishi wa vitabu, mwigizaji pia, lakini mtu ambaye anafanya simulizi na kazi zingine nyingi sana, kama ambavyo ametuambia kuhusiana na Nguvu ya Mfalme, tamthilia ambayo inaendelea. Hakikisha unaendelea kuifuatilia. Pengine Steve hapo kwa kumalizia, nini kingine ambacho unatamani kushare na wasikilizaji, mashabiki pia ambao wanatusikiliza kwa sasa?
Yeah.
Unapokuwa na jambo unataka kulifanya, lishikilie na liwekee juhudi. Halinda ya halinda. Hicho ni Kiswahili, yani milele ya milele, usikiache.
Halinda ya halinda.
Halinda ya halinda. Na jambo lolote lile ambalo umedhamiria kulifanya, ukitilia juhudi, nia na nguvu, unaweza. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaambia mashabiki zangu kwamba tayari kazi iko online kupitia JK Kigobola. Lakini pia wale wapenzi wa simulizi, ni akiingia tu YouTube akiandika simulizi ya Atugonza, ya Atugonza itakuja pale, atazipata.
Simulizi ya Atugonza.
Na kwa upande wa directors na wasanii wenzangu, niwaambie tujibidishe sana katika kuisoma sanaa tuielewe.
Na Kiswahili pia.
Kwa sababu na Kiswahili, yeah, kwa asilimia kubwa, kwa sababu sanaa inazidi kupiga hatua na sisi ndo ambao tunapaswa kutangaza, kwa sababu hatuigizi kwa kuwa tunahitaji kuigiza, ila tunaigiza kwa sababu jamii inahitaji kujiona yenyewe kwenye filamu zetu.
Yeah. Yep. Yes.
Kwa tujihimize kusoma, tuongeze weledi na taaluma directors pamoja na actors.
Yes.
Yeah.
Sisi tumefurahi sana ujio wako, tumejifunza vitu hapa.
I say.
Farida akasikia Kiswahili fasaha. Tukutakie tu mchana mwema.
Asante sana.
Tuwaombee mkamalizie salama hizo episode zilizobaki, lakini zile 8 ambazo tayari ziko watu wakaendelee kuzitazama.
Yes.
Okay, labda kama naweza nikatoa namba kwa msanii ambaye anaweza kahitaji kuja kambi,
Yes.
Sawa.
Yeah.
tuko tuna shoot saizi. Namba ya simu ni 07 63 83 53 84. Ukipiga hiyo namba.
Rudia namba, nataja haraka.
Irudie, irudie.
Okay.
Watu mikono yetu mizito ndugu yangu. Hii mda tulikuwa tunafeli. Darasani.
Okay, ni 07 63 83 53 84. Usipoipata hewani njoo WhatsApp au tuma message.
Rudia tena 07 63
63 83
83 53 84.
53 84.
Jamani.
Yeah.
Hiyo ndio namba ya Steve.
Hiyo ndio namba kwa wewe mwenye kipaji, msanii, unatamani kuwasiliana na Steve, unataka kufika location kushiriki, basi unapiga namba hiyo alafu unapata
Kwa sasa hivi mtu hajachelewa.
Bado.
maelekezo zaidi. Sisi tukushukuru sana. Endelea kuenjoy. Ni 93.1.